Vodacom, kazi ni kwako.
Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, mbunge wa jimbo la Ukonga, Chadema.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya watu wa Ukonga naomba nikutwange swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, sasa hivi mvua zinaendelea kunyesha na kuna mafuriko karibu kila mahali ikiwepo na mkoa wa Dar es Salaam na hasa jimbo la Ukonga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaonaje ukitoa maelekezo ya jumla ya nchi nzima kwamba barabara ambazo zinajengwa kama ni za changarawe zipunguzwe ili ziwepo za lami, hata lami nyepesi, lakini kuwa na mitaro na makaravati ili kupunguza mafuriko ambayo yanapatikana baada ya mvua kidogo kunyesha na maji yanatapakaa sehemu zote?
Sijui kama nimekupata vizuri. Unaweza kurudia swali lako vizuri?
Naomba nirudie, nimesema Mheshimiwa Spika, sasa hivi mvua zinaendelea kunyesha na kuna mafuriko kila kona, na ikiwepo mkoa wa Dar es Salaam na hasa jimbo la Ukonga. Na sababu ya mafuriko haya, pamoja na kwamba kuna mabondeni, lakini ni barabara zimejengwa ama ni finyu sana, mitaro haipo, makaravati hayapo, kwa mvua ikinyesha maji yanatoa barabara. Naomba Waziri Mkuu, ni kwa nini asitoe maelekezo kwamba kwa mtu ambaye anapewa kandarasi ya kujenga barabara kwa kiwango cha changarawe ahakikishe kwamba anaweka makaravati na mitaro ili mvua ikinyesha maji yaweze kutiririka kwenda kwenye sehemu yake ya kawaida?
Asante sana kwa swali lako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Waitara, mbunge wa Ukonga, kama ifuatavyo. Sehemu kubwa ya swali lake ni ushauri hasa kwa wataalamu wetu wa ujenzi wa miundombinu ya barabara, na ushauri wake unatokana na uwepo wa mvua nyingi ambazo pia zinaendelea kwa sasa karibu nchi nzima. Sasa tunao watu wa mabondeni, lakini pia hata maeneo ya juu nao kutokana na wingi wa maji yanaharibu pia na barabara. Kwa Mheshimiwa mbunge ameomba tusisitize wataalamu wetu kujenga mifereji kwenye barabara zote, kuweka madaraja madogo na makubwa kwa lengo la kufanya maji haya yasipite juu. Kwa ushauri huu naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tumeupokea na tutaendelea kusisitiza wataalamu wetu kujenga mifereji mikubwa ya kupitisha maji mengi kwa wakati, lakini madaraja pale ambako kuna dalili ya kupitisha maji. Lakini bado turudi kwa tahadhari tu, kama ambavyo tangazo la watabiri wetu wa hali ya hewa wameeleza kwamba bado mvua nyingi zitakuja pamoja na miundombinu iliyoko sasa, lakini sehemu kubwa ya tahadhari ni wale ambao wako maeneo ya chini yale mabonde, ili waweze kuondoka sasa wakae maeneo salama, alafu baadaye tuweze kutekeleza ushauri wa Mheshimiwa mbunge na wale wengine sasa waweze kuwa salama, ili sasa tuweze kuendelea vizuri.